Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumapili ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni makusanyo kodi ya paa asilimia 14. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Serikali yashinda kesi uhamishaji Ngorongoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CCM yampongeza Samia bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa pili. Kiwango cha juu cha tozo mwamala ni 2000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika daktari Mtanzania afa kwa EBOLA Uganda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. NMB ichangia bilioni 1 kukabili fistula, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Januari aihaidi Equinor ushirikiano mradi wa gesi asilia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maumivu katakata umeme, ni mgao wa umeme. Hili ndio swali linalowaumiza vichwa wateja wengi shirika la umeme Tanzania kutokana na kukatika mara kwa mara kwa umeme hadi saa 12 katika baadhi ya maeneo. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ulimwengu, serikali ipunguze mashangingi ihudumie wazee, habari katika ukurasa wa 6. Dr. Mtanzania aliyekufa kwa EBOLA Uganda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali sasa yatangaza viwango vipya vya tozo, habari katika ukurasa wa 6. Ni mshike mshike uchaguzi wa CCM, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mtuhumiwa amjeruhi askari polisi kwa panga atogomea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni daktari Mtanzania afa EBOLA Uganda, maabara tembezi yapelekwa Kagera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watumishi TANESCO mbaroni tuhuma utapeli luku milioni 10, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chadema yataka viti maalum vya wazee bungeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. UN yatoa tuzo 2 kwa Rais Samia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika atinga Ikulu kudai kiwanja kilichouzwa miaka 25, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Azam yalia na waamuzi ikikubali kichapo Mbeya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo. Ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la mauaji Serengeti, Lissu amtwisha zigo Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika Nabii Mkuu Dr. GeorDavie apongezwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Askofu afichua siri watu kujiua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Tanzania Daima ni kizimbani kwa tuhuma za kumbaka kikongwe, habari katika ukurasa wa 6. Askofu kanisa Katoliki astaafishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ulimwengu aibana serikali, habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kikosi kazi kisitekwe kisiwe cha kisiasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Ushuhuda wa kiziwi Aliyepoteza mtoto kwa kukosa mkalimani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Operation ya polisi dhidi ya watuhumiwa Panya Road ichunguzwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Musoma wapinga mlima kufanywa hifadhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili leo ni ripoti maalum, undani wa wizi wa masega ya gari, wataalamu wataja dalili za kubaini gari lililoibwa masega, faida hasara zake kwenye gari na mazingira yawekwa hadharani. Jeshi la polisi latoa neno, la ahidi kufanya uchunguzi wa kina. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika masega yalivyoondolewa ukarabati. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Rais Mwinyi kuendelea kutunza kuenzi wazee, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili Mzalendo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni shaka Rais Samia agusa maisha ya Watanzania, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwarobaini vitendo vya ukatili watajwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hizi ndio dalili za ugonjwa wa pumu. Waziri mkuu akutana na hamasa udhibiti fistula saratani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika sheria inayokataza benki kuuza dhamana ya mteja chini ya thamani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika wakuu wa mikoa wataka wawekezaji wachangamkie fursa kilimo madini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wanaharakati wa Loliondo wabwagwa mahakamani, ni waliokimbilia mahakama za Afrika Mashariki kuzuia serikali isiweke alama Loliondo. Mahakama yatupilia mbali pingamizi lao. Sasa hoja yao ni kutaka serikali isifanye kitu kupisha kesi iliyopo mahakamani imekufa rasmi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mambo yaliyompa Samia tuzo kimataifa, ipo tuzo ya amani duniani na ile ya rais wa dhahabu ya mlengo wa maendeleo endelevu. Tuzo hizi zinatarajiwa kutolewa Oktoba 24, 2022 na Jumuiya ya Kimataifa ya Watetezi wa Amani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Daktari Mtanzania afya Uganda kwa Ebola, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ataka wadau kuhamasishwa kuchangia huduma za afya, habari katika ukurasa wa 4. Biteko agiza Kabanga Nickel kuanza kulipa fidia kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wameamua Simba Sports Club yaanika silaha zake, Waangola wajiandae, bosi afunguka kila kitu, balaa linaanza hapa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club hawataamini, Nabi awamaliza wa Sudani kiprofesa Kaze apigilia msumari. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika Kisinda ajibebesha mzigo kafu, atangaza kuipeleka Yanga Sports Club makundi, Banda Sako out Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal yatakata London Derby, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni 3 Arsenal Tottenham 1. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili leo, yenye husema ni uhondo tu. Ninalo gazeti Sport Raha burudiko tosha lenyewe limeandika Yanga moto umewaka, watendaji kazi wanayo, kafu yaibeba Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisinda kuivaa Ruvu Shooting, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC mambo magumu, sita wamteka Mgunda Simba Sports Club ikivaa Dodoma Jiji kwa Mkapa, Wema sija kurupuka kwa uozo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fuatilia tamthilia ya Huba Jua Kali katika ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9 wa gazeti Spoti Raha. Lakini pia gazeti hili likiandika leo Jumapili Oktoba 2 ni Man City versus Manchester United. Lakini pia gazeti hili likiandika matokeo mechi za jana ligi kuu Uingereza. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Linatukamilishia udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo ya Oktoba 2 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.